Vizuri sana. Chama kuanzisha au kuanzisha kitu chochote ni kitu rahisi sana. Mimi tulipokutana na mwenyekiti mara ya kwanza karibu miezi 6, tulivutana sana, lakini omba kabla tujamaliza bunge hili la kwetu la mwisho, kawa namwambia vitu vigumu, lakini pole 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 nikaona kama anaenda anaelewa. Kwanza swala moja lilikuwa gumu sana, mimi kuwa mlezi wa chama cha mafundi wakati mimi ni mwajiri wa mafundi na ni miongoni mwa walalamikiwa wa kulipa hela ndogo, itawezekana? Sijui mnaelewa vizuri kwamba hakuna chama duniani ambacho kinaweza kuongozwa na mlalamikiwa. Kitaongozwaje na mlalamikiwa? Ina maana, kwa maana hiyo atakuwa anatengeneza interest zake yeye mwenyewe. Baada ya kuongea naye sana, nikamwambia ili mimi nikubali kuja kuwa mlezi, basi hebu tujadiliane mpaka tufikie hatua fulani. Tufikie hatua hizo, mimi nitakuja na nitaomba kufanya kwa muda. Kama nitaona sawa, basi tunaweza tukaendelea. Huyu kijana aliyemaliza maongezi hapa ameongea neno la maana sana sana. Sema tu, unajua saa ingine kusimama kwenye jukwaa mara ya kwanza unaweza ukawa unakuwa unapata shida, lakini na mimi ndio ilikuwa hoja ya kwanza. Hata sisi tunakaa na uongozi wa mkoa, mwanasheria tulichukua kama dakika 40 hatujaelewana kwamba unapotaka kuanzisha kitu chochote duniani, angalia historia ya vitu hivyo vilivyoanzishwa, vinaendelea, kama vilikufa au vina migogoro, migogoro ile ilitokana na nini? Je, wewe utaikwepa? Sijui mnanielewa viongozi vizuri. Kuanzisha chama ni kitu kingine, na historia inaonyesha wazi, kuanzia siasa, kuanzia biashara, watu wote walioanza pamoja ndio walikuja kuwa maadui. Uongo kweli? Kwa sababu huku kwenye vyama chochote hakuna ile misingi ambayo inafanya tupate kitu ambacho hata kama huyu hayupo, akija mtu mwingine yoyote hawezi akafanya kitu chochote kabisa. Yaani nisamehe kidogo mwanasheria, nilimwambia mwanasheria, leo mna mwenyekiti wenu hapa mzuri, leo nyie ni wenyeviti wa mikoa wazuri. Je, kigezo cha kumpata mwenyekiti ni nini ili mtu akagombee ni nini? Mwanasheria ameniambia bwana, ni haki ya kila mtu. Sasa kama ni haki ya kila mtu, kitakufa tu chama automatically, kitakufa kwa sababu kama ni haki ya kila mtu bila kumwekea vigezo itawezekana? Na hata sisi kwenye bunge sisi tumeambiwa unajua kusoma na kuandika, si ndio? Haya, tumekwenda tumekwenda, lakini hata sisi tuko kwenye mgogoro. Ikiwa mimi nikipata hela mimi asubuhi nikigombea nikishinda kura za maoni sinaenda. Je, na uwezo wa kuongoza? Tuulizaneni hapo hapo wote, si ndio? Leo chama hakina hela, wote mmetulia. Chama kina bilioni 5, uchaguzi umekuja, mimi na milioni 500 nataka kugombea, utanishinda? Si tuambianeni ukweli. Lakini mimi lengo Heri ya kuonana, ndio migogoro yote inayoendelea, nafikiri kwa Tanzania, sio Tanzania peke yake, kila mahala, kwa sababu kuna hofu kubwa mno huku kwenye kuelezana ukweli kule wakati unaanza. Ndio tatizo lipo tu hapo. Nafikiri mnaweza kuangalia vizuri sana hata hizi katiba zile ambazo tunatengeneza sisi za makabila yetu kwenye miji, ukiziangalia zile taratibu tunazofanya zinakwenda miaka mitatu minne, zinazoofu mwishowe zinakorasa. Lakini utaratibu ulioko kwenye zengo haujawahi kukorasa. Utaratibu wote ambao umeandikwa kwenye vitabu vya Mungu haujawahi kupitwa wakati wala haujawahi kuleta tatizo, kwa sababu unamsema mtu alivyo. Sijui nimewatoa kidogo kwenye mada kule, kwenye hela tutarudi. Afadhali tuanzie kwanza huku, tukianzia huku ndio tutafika sasa kwenye point. Yaani unajaribu kuangalia, unajua kabisa hiki chama kitakwenda. Mimi na mwana wangu kule Kiruru Mwanza, wengi wanamfahamu, anaitwa Kusini, napaki malori mengi na meli na nini. Nimekuta juzi juzi hapa kama miezi minne wameanzisha chama, wote wenye biashara, watumishi wako kama 3,000. Nasema cha kuzikana, mtu akifiwa, mama, baba, mtoto, mke, akiugua, akilazwa. Nikauliza, kweli mmeanzisha chama, mchango 10,000 kila mwezi na mmo na makako Je, huyu mnawadhani asipolipa miezi mitatu anafutwa? Je, akifutwa hela zake za nyuma anarudishiwa? Hapana. Haya, kwa kuwa mmeweka nyie ratio kwamba mtu akifiwa tumpe milioni, mmekaa na mganga mkuu wa wilaya wa mkoa mkamuuliza katika watu wa umri huu ratio ya kufa inasemaje kwa miaka 3 ya nyuma? Si ndio maneno ya maana, si ndio? Ni kama tu unataka kuikatia bima daladala. Watu wa bima si waikubali daladala. Wao wanasema watafilisika kwa sababu daladala kugongwa ni kutwa nzima. Sasa kama utaingiza bima, utaletea daladala bima, si utafilisika? Si ndio? Mmeweka nyie, mmeangalia hiyo ratio na mtaiweza, na uchumi wenu huu uko imara kwenda miaka 10. Je, mtu mwenye watoto 4 na mwenye watoto 6 na mwenye wake 3, nyie mmewatambuaje? Maana nyie ulikuwa mnakunywa konyagi, mnakunywa na pia mkaandika katiba. Katiba haiwezi kuandikwa namna hiyo, haiwezekani. Haiwezekani, lazima italeta tu mgogoro huku mwisho. Wale wakahama wanafahamu, si mko wenyewe wakahama? Viongozi wa Shinyanga mpo, si ndio? Si mnafahamu migogoro mingine inaendelea kule kwetu, si ndio? Kwenye kesi za harusi, si ndio? Maana mimi rafiki yangu akiozesha mwanae akipata milioni 200, mimi wa kwangu bado wadogo, naanza kuwaza hawa mpaka watakuwa hiki chama kitakuwa hai. Na mimi sasa na mimi naanza kuwaza hapana bana, na mimi na kijana nilimlea, ila huwa anakaga Dar es Salaam, huwa ananipakiliaga mizigo, na mimi anaoa. Naona mimi nakwangua 200 kwa sababu naona nikisubiri huku na wasiwasi. Ndio madhara sasa ya kuanzisha chama bila kuangalia hawa viongozi itakuwaje, na hawa walioanzisha nao. Sasa hivi mnatumia nauli zenu, mnatumia muda wenu, uchaguzi umekuja, haya umepoteza. Lakini aliyekuja unaona kabisa mali mliotafuta inaenda, mnafanyaje? Sijui mmeelewa, mnanielewa vizuri? Kwa swali la yule kijana ni swala la msingi kuliko swali lingine lolote lile. Ndio maana tulipokaa na mwenyekiti, baadaye tukakaa na wakurugenzi hapa, mimi nikaleta wazo kwamba tengenezeni vitu viwili.
Tengenezeni foundation, tengenezeni na chama. Chama kiwe kina rule, kinafanya kazi ya siasa. Foundation ifanye kazi ya biashara. Tukisema chama kifanye biashara, haiwezekani. Yaani mtagombana tu. Mimi mlezi simo, lakini kugombana ni guarantee. Leo angalia tu mfano mzuri, chama cha walimu. Walimu wamechanga mpaka wamefungua benki, wamejenga na jengo, lakini mwalimu hawezi kukopa against share yake aliyotoa. Mimi nimejiunga ualimu, nimeingia mwaka 90. Mfuko wa simenti mwaka 90 ulikuwa shilingi 500. Nikawalipa nyie shilingi 2000. Maana niliwalipa mifuko minne ya simenti. Nimeendelea kutoa mpaka na staafu. Ehe, mimi napata nini? Sina maneno au nakosea? Napata nini sasa? Mimi natoka au mimi naumwa? Naomba jamani, naumwa kwenye kale kahela nilikokuwa nawapa. Yes, mlishajenga na kujenga, nilipeni na mimi kwa kunihesabia toka siku ile nilipowapa simenti ilikuwa bei hii, mwaka wa pili ikawa hii. Hata tukisema tupime kwa kuku, simenti, mbuzi, zote hazibadilikagi bei. Hicho ndio chama ambacho kila mtu anaweza kusikia raha sasa kwamba hiki ni chama kweli, kinaweza tukaenda nacho na tukapata maendeleo. Najua nitakuwa nimewatoa sana kwenye labda kwenye mada au msimamo, lakini bora tukalijadili kuliko tukalichenga. Kulichenga ni kazi bure kabisa. Kitu chochote, yaani ukiweka kitu chochote ambacho kwenye vitabu vya Mungu hakimo na kwenye mila za wenyeji hakimo, hicho kitu hakidumu hata siku moja. Maana wale wenyeji walipractice mazoezi zaidi ya miaka 3000. Biblia na Qurani ziko zaidi ya miaka 3000. Si ni vitu ambavyo viliandikwa bila upendeleo, yaani hakuna mtu aliyependelewa. Ila tu mimi nikiwa na tuhela twangu ndio naweza nikaleta mawazo yangu mimi na watu wakaogopa. Wakasema basi bwana, kwa kweli amesema na sisi tusaini. Baada ya muda unasikia manunguniko, manunguniko, manunguniko. Kwa hiyo mimi nilitaka hilo kwanza niliweke wazi ili katiba muirudie au tuirudie hatua kwa hatua ili imbebe mtu yoyote.